Tumefurahi sana kuona hapa kwa sababu nyewe ndo kaka wa masuala haya ya ucheshi. Labda kauli yako ni ipi katika tuzo hizi na mchakato unaendelea hapo nyuma?
Mi kauli yangu katika tuzo hizi ni kwamba kwanza nishukuru taasisi husika ambayo imefikiria kufanya hizi tuzo za wachekeshaji peke yake. Kwa sababu jukwaa lilikuwa limebanwa sana hapo mwanzo na tulikuwa tunashindwa kuona baadhi ya vipaji vingine katika majukwaa tofauti tofauti. Na kama unavyojua comedy ina wigo mpana sana. Unafanya comedy lakini katika comedy yako unaangalia unafikishia hadhira ipi katika hicho unachokifanya. Comedy imegawanyika sehemu nyingi. Kuna watu wanafanya stand up comedy, kuna watu wanafanya comedy za show za kwenye TV, kuna watu wanafanya za social media. Kwa hiyo jukwaa lilikuwa limebanwa kwa kipindi kirefu sana cha hapo nyuma, na tulikuwa tunaona watu kwenye engo ambayo unatamani kuwaona sehemu fulani au unatamani uone unapata heshima kwa hicho unachokifanya. So mimi nishukuru sana bodi ya filamu, lakini nishukuru kuona namna gani wasanii tumekutana hapa ambao ni sisi tu, nisalimia, ni sisi tu ambao tuna kila sababu ya kujivunia kutazama kuonwa kwenye hii engo. Yes, yeah.
So najua umeshiriki kwenye majukwaa mbalimbali makubwa na umewahi kushinda tuzo kubwa kubwa sehemu tofauti tofauti. Labda kwa mtazamo wako hizi tuzo unaziona katika engo ipi hasa?
Naziona kwa engo tofauti sana kwa sababu ndio maana nasema kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania huwa wanachukuaga, huwa wanakimbilia nje kufanya tuzo au kwenda kuchukua tuzo mbalimbali. Lakini na mimi pia nikiwemo. Lakini kwa nafasi hii mimi naiona mbali kwa sababu itafungua mianya pia, kwa sababu wapo wachekeshaji wasomi, wapo wachekeshaji ambao wanaweza kusababisha pia hata hii kitu ikaandaliwa sio kwa Tanzania tu peke yake, hata nje ya nchi. Yeah, ambao pia tuseme kama kwa Afrika sidhani kama wanafanya kitu kama hichi au wamefikiria kitu kama hichi. Kwa hiyo nafikiri itafungua milango, na kama itafika hatua pia wataruhusu kwa makomedian wa East Africa huko kuja kushiriki Tanzania, itakuwa ni nzuri, na sisi ndio tulikuwa tumeanza katika hiki kitu. Yeah.
So kwa upande wako wewe ungetarajia labda utajwe kwenye kinyang'anyiro kipi ambacho kwako kitakufaa zaidi? Kwa sababu pengine labda unaweza labda ukataja labda jina la Joti labda katika kipengele hichi, lakini kikaa sio rafiki kwa upande wako kwa sababu ya ukubwa ulionao. Labda ungetazamia labda kwenye kinyang'anyiro kipi? Labda mchekeshaji bora wa mwaka na vitu kama hivyo.
Swali lako ni gumu, lakini si nijibuje, lakini kuna vitu kama viwili. Ni kweli kwa sisi wasanii ambao tunasema tunaweza kusubutu ni wakongwe, tulishachukua tuzo katika majukwaa mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi, si ndio? Lakini kwa hiki ambacho nakiona leo, mimi nakiona ni kipya na mimi najiona kama bado mchanga ambaye natamani kuona kama nitakuwa kwenye kategori mbalimbali. Na haijalishi kwa sababu uzuri wa sanaa ina wigo mpana sana. Hauwezi kusema kwamba huyu ni mkongwe basi asifanye sanaa. Lakini unaendana na dunia inataka nini? Kama unaendana na dunia inataka nini, kwa nini usifanye? Na ndio maana tuko hapa leo. Kuna wapo wengine ambao wanaweza kujiona kwamba hiyo mimi siwezi kustahili. Lakini mimi ninapoona kitu kipya na kizuri na kina involve swala la sanaa yangu, basi nakiwasilisha na uzuri basi chai imemwagika kule. Na uzuri alafu chai yangu. Na uzuri ni kwamba huu ni uzinduzi na tumealikwa. Unapoalikwa lazima uitikie wito, si ndio bana? Tuko hapa na tulikuwa tunapata maelekezo madogo madogo pale. Ndio maana tuko hapa leo. Yes.
So mara nyingi wengi wamekuwa wakiuliza kwamba mbona hatuwaoni katika masuala ya stand up comedy na vitu kama hivyo, lakini mimi nakumbuka nyuma ulikuwa mnafanyaga stand up comedy za mikoani, mnaenda labda Dar es Salaam, Morogoro au wapi, mkiwa na kikundi chenu pale mnafanya maonyesho yale. Labda una nini cha kuambia, labda tukutarajie kukuona kwenye stand up comedy, kwa sababu tunaona sasa hivi watu wengi wanafanya sana na hawa wanaofanya wameibuka kuwa na majina ghafla.
Mimi ni kujibu hili. Na nafikiri basi ulize swali hili swali. Comedy ina wigo mpana. Comedy na engo tofauti tofauti, si ndio? Before sisi tushawahi kufanyaga hii kitu stand up comedy, lakini soko lake lilikuwa bado halijaamka. Si unaelewa nikisema hivyo? Yaani soko la stand up comedy hapo ukiangalia mfano Cheka Tu na Watu Baki, yaani ukiwafuatilia unakuta labda miaka 5 nyuma. Lakini kabla miaka 5 tulikuwepo sisi. Lakini hicho kitu bado ilikuwa hakijaamka. Sasa kama kitu hakijaamka, lazima utafute option ambayo unaweza ukasema bana, labda twende huku. Ndio tukahamia kwenye TV. Unaona? Tulivyohamia kwenye TV tukaja kugundua Kwenye TV tutapata watu wote, tutampata baba, tutampata mama, tutampata dada, tutampata dada wa kazi, tutapata watu wote kwenye TV. Na ndio pale ambapo sisi tulianza. Sasa why uniambie nirudi tena kule? Na sasa hivi ukiangalia upande wa stand up comedy wamekuja watu wengi kweli. Kina watu wengi mfano ambao wanaongoza hii. Kuna kina MC Kisori, kuna nani wasanii wa comedy, Cheka Tu in general, Cheka Tu na watu baki. Unakuja kugundua ni sehemu ambayo tofauti unaweza kupata burudani. Sasa kama mimi kwenye sekta yangu ilivyo, sawa? Niseme hakuna mtu anaweza kaingia kwa upande wangu mimi. Kwa sababu ninachokifanya mimi ni tofauti na ninachokifanya mtu mwingine. Na bado nafanya. Na mpaka sasa hivi. Haya, kwa nini nitoke sasa? Kwa hiyo nimeutafutia pipeline yangu ya ugali ndio hii na ndio tunakwenda huku. Kwa hiyo upepo ukibadilika hivi tunakwenda hivi. Kwa hiyo kuniona kwenye jukwaa la stand up comedy labda kusalimia. Kama ambavyo wao wanakuja kutusalimia sisi. Hivyo na kila mtu anafanya cha kwake, basi maisha yanakwenda.
Labda kwa maana hiyo ni kwamba hata na kwenye original comedy labda unaweza ukarudi tena ile ambayo inaruka sasa hivi kupitia DStv na wale kaka zako ambao mlikuwa tokea hapo, wale wazee wakongwe kazini.
Kwenye hilo swali mara nyingi huwa nalijibu kama lifuatavyo. Mkataba wangu kufanya kazi kwenye TV hauruhusu kutokana na muda wangu na mikataba ya makampuni ambayo nimeingia. Naweza nikajibu hivyo. Kwa hiyo kama itasitishwa au ikiishia hapo, basi naweza nikajiunga na familia. Lakini kwa sasa hivi siwezi na haitowezekana kwa sababu niko na mikataba ambayo inanibana kwa muda, sawa, na namna ya upatikanaji. Kwa hiyo ni ngumu kusema unaweza kujigawa sehemu zote mbili, ni ngumu, kitu ambacho hakiwezekani. Pesa hii inatafutwa, lakini pesa hii pia lazima uwe na mpango nayo, kujua kwamba kama nafanya kazi, nimepata kazi kwa mtu, lazima uheshimu taratibu na nani sheria.
So kwa kumalizia tu, wengi wamekuwa wakisema kwamba mara nyingi Joti huonekanaga kwenye vitu vinavyomhusu Diamond tu, wasanii wengine ni ngumu sana kuona. Labda hii ni kwa sababu ya kulinda brand au inakuwa vipi hii?
Hilo swali ndio jipya nilisikia kwako. Nani amesema hivyo? Sijawahi kusikia.
Za wadau.
Hapana. Tumtafute mdau, ukimpata mdau kama ambavyo unaniuliza wewe, tungemleta hapa tumuulize. Hiyo swali jipya sijawahi kuisikia. Sijawahi kuelewa hicho kitu.
Basi mnashukuru sana Lucas Mwambile kwa time yako.